Akanitamkia mimi mwenyewe kwamba kuliko nimwache huyu, mmoja ataenda kaburini na mwingine ataenda magereza.
Mwanaume mmoja anayefahamika kwa jina la Daudi Thomas anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 36, mkazi wa kata Imbaseni, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, amenusurika kifo baada ya kujeruhiwa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali na watu wanaodaiwa kuagizwa na mkewe ambaye ni askari polisi wilayani humo. Baba mzazi wa mjeruhiwa akizungumza na vyombo vya habari katika eneo hilo amesema jaribio la kijana wake kutakiwa kuuawa mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka jana wakati wa usiku akiwa anafungua geti la nyumbani kwake limekuja ikiwa ni baada ya kuwepo kwa mgogoro baina ya kijana wake na askari huyo ambaye ni mkewe kuzozana kwa muda mrefu kuhusiana na suala la unywaji pombe pamoja na kuchelewa kurejea nyumbani nyakati za usiku. Aidha, baba huyo ameongeza kusema mwenendo wa kijana wake wa unywaji pombe na kuchelewa kurejea nyumbani na hata nyakati zingine za usiku kuto kurejea kabisa kulipelekea mgogoro mkubwa wa muda mrefu na mkewe. Msemaji wa jeshi la polisi nchini David Misime kupitia ujumbe mfupi wa WhatsApp ameambia Gadi TV kuwa jeshi hilo lilipokea tuhuma dhidi ya askari huyo na hatua zaidi zilianza kuchukuliwa siku hiyo hiyo, ikiwa ni pamoja na kumhoji na kukusanya ushahidi wa watu wengine ukiwemo wa kielektroniki. Misime ameongeza kusema endapo ikibainika kama kuna ukweli kuhusiana na tuhuma za askari huyo, hatua zingine za kimahakama zitafuata kwa kuwa hakuna aliye juu ya sheria. Kutoka chumba cha habari, hii ni Gadi TV.
Hilo jaribio lilianza tangu kipindi cha Christmas, tulivyosikia sisi kwamba alikuwa anafuatiliwa, amefuatiliwa kwa muda, lakini hili la sasa hivi la tarehe hizo hiyo 26 likafanikiwa, lakini hawakuweza kumuua. Kuna vijana waliokodishwa kutoka Dar es Salaam ndio wa kwanza, hao walishindwa. Nafikiri jinsi tulivyosikia sikia walitofautiana bei ile ya waliokuwa walipwe ile watimize, wakaacha. Sasa hao ndio waliokubaliana kwa shilingi milioni 3 kwamba wakamuue. Ndio
Ambao walitokea wapi sasa?
hao walitokea kwenye kata hii ya kwetu.
Vijana wa hapa.
Ni vijana wa hapa hapa kwenye kata ya kwetu
Kwa hiyo kulikuwa na makundi mawili.
mawili. La kwanza lilishindwa, ili la pili ndio wakatekeleza. Kuna mmoja ambaye alishikiliwa ambaye ndiye alimkatakata na akazungumza wazi kwamba ni yeye aliyemkatakata na ametumwa na mke wake na Daudi. Wakalipwa hela, wakalipwa shilingi milioni 3, lakini wakapewa advance kwanza shilingi 400,000. Wakimaliza kazi ndipo wakachukua hizo nyingine. Kwa hiyo huyo ametamka wazi. Alafu mwingine ambaye amekamatwa ni kaka yake na huyo mke ambaye message zilikutwa anawasiliana na hao wahalifu.
Kijana wako ameumia sehemu gani na sehemu?
Kijana wangu ameumia kichwani na mkono, kwenye kichwa, kwenye shavu na kwenye mkono, vidole vitatu vilivunjika.
Ni nini hasa kilichopelekea jaribio hili?
Jaribio hili ninavyoona mimi na picha kidogo kwamba wana migogoro ya muda mrefu. Huyu mwanamke ana mgogoro na wote, yaani hao wana migogoro yao ya siku nyingi. Kwa hiyo mwanamke anasema, na hata mimi aliwahi kuniambia kwamba huyu kijana wako ananitesa, lakini itafikia mwisho. Kuna mwisho, hata nitesa tena. Na kuna wakati nimeamua ugomvi wao, akaniambia, akanitamkia mimi mwenyewe kwamba mimi nimetoka kanda ya ziwa. Kwa hiyo kuliko nimwache huyu, mmoja ataenda kaburini na mwingine ataenda magereza.
Wakati ukifanya kusuluhisha hiyo migogoro ambayo ilikuwa ipo baina yake ya mtoto wako na huyo mwanamke, nini hasa kilikuwa kinapelekea hiyo migogoro?
Ndio hii migogoro, huyu mwanamke anasema kwamba Daudi ni mlevi. Kwa hiyo anamfuatilia kila wakati. Kama Daudi hajawahi kuja nyumbani, anamfuatilia kwenda kumchunguza yuko wapi. Mimi ninachoomba serikali isaidie hili jambo, kwa sababu hili jambo ni zito. Kijana wangu alikuwa auawe, lakini naona mambo yanapoa poa tu, yanapooza pooza.
Mimi naomba serikali ichukue hatua za kisheria.